Let's now get to the local football league, that is Football Kenya Federation Premier League. And yesterday, Bidco played out to a 1-1 draw against Nairobi City Stars in a Football Kenya Federation Premier League match that was played in Machakos. Let's take a look, or rather listen in to what the coaches had to say.
Nadhani hiyo kufungua kipindi cha kwanza kidogo imeturudisha chini na tukajiambia kipindi cha pili lazima turudi kwenye mchezo na tujaribu kupata kama si alama tatu tupate alama moja, na imetendeka kweli, tumepata alama moja.
Wachezaji ambao ni tegemeo, namzungumzia Douglas Mokaya, Chris Opondo, kipindi cha kwanza kidogo wakaonekana wanazimwa sana, sijui kwamba ilikuwaje, labda utazungumziaje?
Nadhani City Stars walikuwa wamefanya utafiti, walikuwa wanajua Chris Opondo vile ucheza, Mokaya vile ucheza. Baada ya kuwatoa kidogo, umeona tumeingiza watu wenye hawakuwa wanatarajia, na wale vijana tumeingiza kwa kweli wamewalemea kabisa. Ni vile tu hatujaweza kupata bao la pili, lakini hata hilo bao moja na point moja pia tunashukuru.
Tukisalia hapo kwa bao, unalizungumziaje bao ambalo limefungwa nzuri na labda kwa kauli hiyo, hivi ni vitu ambavyo umetrain?
Tumekuwa tukizifanyia mazoezi na nimekuwa nikimchallenge sana, maanake tukiwa kwenye ligi ya daraja la pili alikuwa top scorer wetu. Vile tulikuja Premier League pia akakuwa top scorer wetu kutoka pale katikati. So nilikuwa nimemchallenge, nikamwambia msimu huu mbona ufungi bana.
Kwanza vijana walianza vizuri na tukapata bao, ilikuwa vizuri sana, waliweza kuzuia vizuri kipindi cha kwanza. I think strategy yangu kipindi cha pili haikuwa right kwa sababu tuliona lazima tu defend hiyo bao, tukarudi deep. Hiyo sasa tuli invite Bidco kwetu na ikaleta shida mpaka wakapata bao.
Ulifanya mabadiliko kwenye kipindi cha pili, licha ya kwamba awali uliniambia kwamba ndio kuna wachezaji ambao wana uchovu na wameanza kwa sababu umewaanzisha kitini kwa sababu ya uchovu na labda pia tactical. Imekusaidia vipi kwenye mechi hii ya leo?
Naweza sema haijanisaidia vile kwa sababu tuliwaingiza tuone hizi dakika za mwisho kama watatupatia ile tunataka, lakini hawakutupatia. That's why ndo nasema strategy yangu ilikuwa wrong kwa sababu tungeendelea maybe na ile tulikuwa tunafanya first half, maybe ingetupatia matunda, lakini hii second half waliingia, game ikarudi chini zaidi.
Now, let's take a look at the fixtures that we have for the day. At the moment, Posta Rangers is taking on Kariobangi Sharks, and Sharks are leading 2-0 up to now. That is the first game of the day. Kenya Police will be at home here in Nairobi taking on Muhoroni Youth. And then the big one of the weekend, Tusker will be taking on FC Leopards in Machakos. We'll be waiting to see how that pans out. Remember, Tusker is still second on the log. And Kakamega Homeboys will be at home taking on Ulinzi Stars as Nzoia Sugar host FC Talanta. Those are the five matches that are scheduled for today, Sunday, the 10th of March. We'll be waiting to see the outcome of all the fixtures. Now we move away from